Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mara baada ya kuweza kufariki dunia Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 29 ya mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo maziko yake yalikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa tatu mwaka 2024. Sasa kuliibuka na mijadala mingi ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendeleza hii mijadala ni kuhusiana na ZITTO Kabwe ambaye ni kiongozi wa ACT Wazalendo. Amezungumza wakati akifanyia mahojiano na moja kati ya media hapa nyumbani Tanzania. Ikinukuu kile ambacho amekisema ZITTO Kabwe amesema Mzee Hassan Ali Mwinyi alikuwa baba wa mageuzi kwa sababu kuna mageuzi makubwa mawili ambayo yangefanyika nchini kipindi cha uongozi wake. Muhula wake wa kwanza ilikuwa ni marekebisho ya uchumi, mageuzi ya kiuchumi, ambapo hali ya kiuchumi ilikuwa ni mbaya sana wakati Mzee Mwinyi anakuwa rais. Ilikuwa darasa la pili shule ya msingi Kigoma. Ukisikia watu wakimzungumzia ugumu wa maisha, pamoja na kwamba nilikuwa mdogo, lakini niliona kwa sababu nakumbuka nilikuwa nakwenda shuleni bila viatu, kulikuwa hakuna bidhaa kwenye maduka. Siku ukibahatika kunywa uji ilibidi unywe uji wa chumvi. Hakukuwa na sukari madukani. Sasa hivi watu wanalalamika kuhusu biashara ya sukari, enzi hizo sukari yenyewe haikuwepo kabisa. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo amekuwa akizungumza ZITTO Kabwe mara baada ya kuweza kufanyia mahojiano na moja kati ya media hapa nyumbani Tanzania. Lakini akaendelea kusema kuhusiana na watu ambao walizani kwamba ACT Wazalendo itakufa mara baada ya Maalim Seif kuweza kufariki dunia. Amesema sisi kama ACT Wazalendo tumeweka utaratibu wa kubadilishana uongozi na tunaamini kwamba mkiweka huo utaratibu chama kitaweza kuimarika kitaasisi. Chama hakitatambulika kwa mtu bali kitatambulika kwa watu wengi. Nyinyi mnafahamu kwamba sasa hivi ukienda mtaani mtaambiwa kwamba bila ZITTO Kabwe hakuna ACT Wazalendo, na tulikuwa tunaambiwa kwamba Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa, ambaye pia alikuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, amefariki dunia na ACT Wazalendo imekufa, na haitakuwa tokea hivyo, lakini tumeweza kuwepo na tumeendelea kukua kasi zaidi kila siku. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa anazungumza ZITTO Kabwe mara baada ya watu wengi kuamini kwamba ACT Wazalendo itakufa baada ya kuondoka kwa Maalim Seif ambaye alifariki dunia. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo alikuwa ameyazungumza. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.